Aya kama atakuwa anaitamka kwa Kiarabu, lakini tunazungumzia kuwa anasoma kwa lugha yake, huwezi kufahamu kitu. Bi an yakuna bilughatihim allati yaarifuna, iwe kwa lugha ambayo wao wanajua, wanaifahamu. Ya pili, thabata anna rasula alayhi salatu wassalam kataba kutuban ila Kisra wa Kaisar wa Najashi wal Muqawqis wa ghayruhum yad'uhum fiha ila alislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua, kutuban rasaila, aliandika barua akampelekea mfalme Kisra na Kaisar, Kaisar wa Rum na Kisra wa Faris, sawa eh? Na Najashi wa Habasha, wal Muqawqis wa wapi huyo? Wa Furs wa ghairuhum, na wengineo, yad'uhum fiha ila alislam, anawalingania kwenye Uislamu. Waqad arsala bihadhihi alkutub unasan yarifuna lughata man ursilat ilayhim, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ijapokuwa ile barua kaiandika kwa Kiarabu, sawa eh? Lakini kila mjumbe aliyepewa kwenda eneo lile alitafutwa mtu anayejua lugha ya kule, sawa eh? Alitafutwa sahaba aliyekuwa ni mzoefu. Binadamu si watu wa kukaa pahali pamoja. Kwa hiyo masahaba walikuwa ni watu ambao wanasafiri, wanakwenda miji ya watu tofauti kabla ya kuja huo Uislamu wenyewe. Kwa hiyo wakapata uzoefu, na wengine wamepata uzoefu kupitia watu ambao walikuwa kwenye nchi hizo wana lugha zao hizo, wamehama wamekuja kwa Waarabu, sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo lugha zilikuwa zinaingiliana huku na huku. Kuna watu wamepata lugha kwa njia tofauti. Mtu kakaa na mtu Mfursi akawa anamfundisha, bwana, kwetu sisi kwa Kifursi unasema hivi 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 hivi. Kwa hiyo akajifundisha akajifundisha akawa mweledi kabisa. Kwa hiyo alichagua masahaba waliokuwa weledi wa kila lugha katika kila eneo husika, akapewa. Wa fi khutbat hajjati alwadaa, katika khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji hiji yake ya kuaga, qala alayhi salatu wassalam, ala hal ballaghtu, alisema nakuulizeni jama, nimefikisha? Allahumma fashhad, ya Rabbi shuhudia. Falyuballigh ash-shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo na aliyeshuhudia na kusikia haya amfikishie aliyekuwa hayupo. Farubba muballighin au amin sami'in. Naona usomaji sahihi ni hivyo, farubba muballighin, usisome muballighin, sawa eh? Inawezekana yule, kwa sababu Mtume swalla salam alisema falyuballigh, sawa eh? Afikishe. Kwa hiyo almuballigh, mwenye kufikisha, akimfikishia yule aliyefikishiwa anaitwa almuballigh, sawa eh? Kwa hiyo ukisoma farubba muballighin, huenda yule aliyefikishiwa au akawa amefahamu zaidi min sami'in, kuliko yule ambaye sahaba alisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukigeuza itabidi tafsiri nayo igeuke. Farubba muballighin, inawezekana mwenye kufikisha yule sahaba, au amin sami'in, kuliko yule ambaye aliyekuwa atamsikia akisema. Na naona hii itakuwa iko mbali, sawa eh? Usahihi ninavyoona mimi, farubba muballighin au min sami'in, sawa eh? Huyu aliyeshuhudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anaitwa sami' na anaitwa shahid, ameshuhudia, alikuwepo, amesikia, ismu fa'il zote hizo. Na muballighin yule aliyefikishiwa, na hilo ni kweli. Washahidu yashmal kullu man ihtada lislam wa arafa mabadia wa ahkama. Na ashahidi hapa sio aliyekuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mtu yoyote ambaye ihtada ila alislam, ameongoka akaufuata Uislamu, wa arafa mabadiahu wa ahkama, akajua misingi ya Kiislamu na hukumu za Kiislamu, huyo anaitwa shahid.
Huyo anaitwa alim. Sawa eh? Ametambua jambo, na kama alisikia kwa mtu na kuelimishwa anaweza akaitwa sami. Walghaib, na aliyekuwa hayupo, yashmal kullu man lam ya'rif al-lugha al-arabiyya, kila aliyekuwa hajui ile lugha ya Kiarabu anaitwa ghaib, hayupo. Kwa maana ya kuwa hata huo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hajjatul wadaa, aliyekuwa yuko pale kahudhuria, yupo anasikia, lakini hafahamu lugha ya Kiarabu. Alihitaji yule mwingine anayesikia na kufahamu afanye nini? Amfiki, ijapokuwa yeye alikuweko na alisikia lakini hakufahamu. Umefahamu maelezo ya mashehe? Wa kullu man arafaha walam tablughuhu da'watu lislam, na vile vile kullu man arafa, kila atakayejua lakini da'wa ya Kiislam bado haijamfikia. Wa ala hadha idha baqiya man yajhal al-lisan al-arabi ala jahli bilughati al-Quran walam tutarjam lahu nusus ash-sharia bilughatihi ولم يقم المسلمون بتعريف بدلائل التكليف باللغة التي يعرفها فإنه غير مكلف شرعا. Sasa kwa haya maelezo tueleza, idha baqiya, ikitokezea akasalia, man, mtu ambaye yoyote yule, yajhalu lisana alarabi, hajui lugha ya Kiarabu, ala jahlihi bilughati alquran, kwa sababu hafahamu ile lugha ya Quran, walam tutarjam lahu nususu sharia bilughatihi, wala hakuna mtu ambaye amefanya hiyo kazi ya kufanya nini, ya kumtafsiria. Sawa eh? Neno tarjama hapa hapa ni kumfasiria, sawa eh? Lakini baadhi ya maeneo mengine ni neno tarjama linaleta maana yake historia, sawa eh? Ukiambiwa kutubu tarajim sio maana yake vitabu vya tafsiri, sawa eh? Au ukikuta pahali ukasema waqad tarjama lahu fulan, shekhe huyu mwanachuoni huyu tarjama lahu fulan, maana yake kuwa mtu fulani kazungumza historia yake, huyu ni nani, kazaliwa wapi, kasoma wapi, ile ni tarjama vile vile. Kwa hiyo kutubu tarajim zinatambulika vile vile katika lugha kwa maana ya kuwa ni vitabu vinavyotaja historia na sira za baadhi ya watu au za watu, sababu kuna vitabu vinataja historia za watu wengi, sio watu wote, watu wengi wale mashuhuri, mashehe, wanazuoni na watu waliopita kwenye historia na mambo yao walioyafanya. Kwa hiyo ikitokezea wala mtutarjam lahu nususu sharia bilughati, wala hakuna mtu aliyemfasiria matamshi ya sheria, aya, hadithi, neno nusus, aya au hadithi. Walam yakum almuslimuna bitaarifihi, na Waislamu hawakufanya kazi hiyo kuwatambulisha watu bidalaili taklif bilugha allati yaarifuha, hakutokezea watu wakaenda wakawasomesha. Fa innahu ghairu mukallaf shar'an, huyo hatoambiwa si mukallaf, huyo hatoambiwa kuwa ni mukallaf, bali yeye ghairu mukallaf shar'an. Tumefahamiana eh? Yaani mfano wewe umeenda kukaa na mtu ambaye umepita njia pengine siku moja, na yule mtu akakushangaa sana wewe, ukweli wako, uaminifu wako, halafu pengine wewe likakutoka neno la kheri ukamlingania, akasema basi na mimi nataka kuingia kwenye Uislamu, ukamtamkisha shahada. Na hili ni jambo la msingi, mtu yote akikwambia anataka kuingia kwenye Uislamu mtamkishe, usiseme subiri, akija kafa utabeba jukumu. Sawa eh? Miongoni mwa vitu ambavyo havicheleweshwi ni hivyo. Mimi nilikuwa nashangaa nakuja mtu kabla ya sala, shekhe huyu anataka kuslimishwa, kwa hiyo utasubiri baada ya sala aljuma tutakuslimisha. Ala, tuna dhamana gani si kwa atakaa mpaka baada ya sala aljuma? Sawa eh? Si tumslimishe kabisa, na aliyekuweko pale afanye nini? Amwelekeze vitu ambavyo vinaelekezeka. Tumefahamiana eh? Halafu baada ya hapo tena tutizame mengine. Naam. Kumtangaza ndio hilo la baadaye. Kwa hiyo mfano mtu kajua na kaslimu, baada ya kuslimu yule mtu msafiri kapita njia, sawa eh? Hakuna mtu yote alionana naye akamfundisha hichi hakifai, hichi hakifai, sawa eh? Hawezi kupata dhambi na jukumu mtu yule kwa sababu hajui. Kwa hiyo karudi kakutana na wanawake, kampa mkono huyu, kafanya huyu, kamata huyu, kamtizama, hajui kuwa ili haramu, ili haramu, hajui.
Na hakuna mtu alomfikishia bado, na ameslimu haraka haraka kwa imani yake na matendo yako yeye ya kheri. Na pengine kumlingania kwako ilikuwa baada ya kumlingania muda mdogo umeondoka, kwa kutarajia utakaporudi. Ulipofika kule ukaumwa, ukasema nikifika kule nitamchukulia vitabu wa Kiswahili. Lakini kuna wengine hata ukiwa haujui hata kusoma hicho Kiswahili chenyewe hawajui. Lianna Allah Taala, ushahidi wa hayo Allah Jalla Jalalu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na huyu hakuwa na uwezo. Al-i'tiradu thalith, ubishi mwingine wa tatu, yani hoja kinzani. Falquran alkarim la yumkin fahmu wa huwa alhuruf almunqatta'a fi awail ba'd as-suwar. Kwenye Qur'ani kuna baadhi ya vitu, na anachokizungumzia hapa ni herufi zile alif lam mim nun, sawa, qaf yasin tasin mim, sawa, kaf ha ya. Hizi hurufu zinaitwa munqataa mwanzo wa sura za Qur'ani. Fakaifa yuqal laysa fil Qur'ani was sunna ma la yumkin fahmu, mnaposema kuwa kwenye Qur'ani hakuna kitu kisichofahamika, haya hizi zinafahamika? Mmefahamu hiyo hoja? Yaani mtu anajenga hoja, nyinyi mnasema Qur'an tukufu hakuna kisichojulikana, kila kitu humu kinajulikana, na ni maelekezo ya maneno ambayo watu wanafahamu wanachoambiwa. Sawa eh? Waljawabu inna hadhihi alhuruf laysa min khitabati taklif, jawabu kuwa hizi herufi si majukumu, na si hapa tunazungumza maneno tunayoelekezewa sisi ya kupewa majukumu. Sawa? Yani mfano, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, pana majukumu hapo. Hakika Firaun ala fil ardi, alijikweza na akapandwa na kiburi katika ardhi na akawagawa watu makundi na akawadhulumu watu akafanya. Hapa pana majukumu tunapewa sisi. Tumefahamiana? Hakuna majukumu. Hii ni historia ya mmoja katika viumbe walioishi miaka ya nyuma na waliishi vipi. Mazingatio ya mbele huko, sawa, yatakuja kubeba ndani yake majukumu ya kutahadharishwa, sawa? Lakini kwa hapo hapana majukumu, na neno alif lam mim hapana majukumu ndani yake. Hiyo jawabu moja. Wa min thamma fala yatawaqaf amru taklif alayhi, kwa hiyo majukumu na amri ya kukalifishwa haimo. Hadha min jiha, wa min jiha ukhra fa inna lihadhihi alhuruf ma'nan wadihan, lakini upande wa pili hizi herufi zinazo maana yake. Huwa ma yadullu alayhi kullu harfin ala hida, kila moja ina majulisho yake. Hivyo mtu akisimama anasoma Surat Al-Baqara akasema bismillahir rahmanir rahim yasin dhalika alkitab, atakuwa akasoma sahihi? Kwa nini? Pameandikwa alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Alif, hujui maana neno alif? Alif ni moja ya herufi za Kiarabu inaitwa alif, na lam ni moja ya herufi ya Kiarabu inaitwa lam, na mim ni moja ya herufi ya Kiarabu ni mim. Kwa hiyo alif lam mim. Sasa hikma ya kuweka hizi herufi hapa mwanzo, sijui mnifahamu eh? Na kuwekwa mweko huu kuna hikma gani? Sasa hivi vitu vya ziada, sisi kuna mambo mengi sana hatujui hikma yake, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anatuhesabu sisi kwa majukumu aliyotupa. Haya si majukumu, sawa eh? Na wanazuoni wadhakaraha fi awaili suwar liiqamati alhujja au wadhikruha, Na kutajwa kwake fi awaili suwar, mwanzo wa kila sura, baadhi ya sura, liiqamati alhujja, ili kujenga hoja ala almukhalifin biijazi alquran almukawwan min hadhihi alhuruf. Inawezekana sana walikuwa wale Waarabu wanaambiwa, si waliambiwa fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bisuratin min mithli wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, aya ya 23, sawa eh? Surat al-Baqara. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na kama nyinyi mna wasiwasi na mashaka ya hichi tulichomshushia huyu mja wetu, fatu bisurati min mithli. Tunasema hii ni Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake Jalla Jalalu. Kama nyinyi mnabisha hilo, hebu leteni na nyie mfano wa haya maneno. Hii si lugha ya Kiarabu, hii lugha ya Kiarabu, na mwanzo kabisa imeanza alif lam mim, vitu vyepesi, fanyeni na nyie kama hivi, hebu wekeni, sijui tumefahamiana, wekeni mlete. Fa in lam tafalu wala tafalu, kama hamjafanya na katu hamtofanya, fattaqu nara allati waquduha an-nasu, uogopeni moto, aminini kuwa hii ni Qur'ani ya haki, ni maneno matukufu yake Allah jalla jalalu. Sawa eh? Biijazi al-Qur'an. Kwa hiyo kinachooneshwa hapo ni kuwa hii Qur'an ni shindani, kwa maana ya kuwa ni miujiza, ni muujiza huu almutakawwan min hadhihi alhuruf, iliyofumwa na Allah jalla jalalu kupitia herufi hizi. Allah ndo mfanyaji subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutafikia hapa. Kama mtu atakuwa na maswala baada ya adhani inshallah tafadhali. Naam, kuna swala lote?
Swala liko
Naam.
swala katika swala moja la hawa watu watatu ambao kalamu yao kalamu haifanyi kazi, kwa mtu aliyelala, mgonjwa pamoja na mtoto. Lakini kwa nyakati tulizonazo sasa hivi, miongoni mwetu wengine ambao tuko katika masuala ya mitandao, wengine mtu mtandao mpaka saa 6 saa 8, au mambo ya mipira. Sasa kama amelala sala asubuhi, kaadhiniwa kwa wengine hata habari hana, huyu hukumu wake ukoje? Lakini pia kuna mgonjwa ambaye alitumia madawa ya kulevya, alijizuru mwenyewe ndio akasababia kupata maradhi, na huyu naye yukoje?
Naam, tunaposema kuwa mtu ambaye haandikiwi dhambi kwa sababu ya kuwa jukumu limefika na yeye wakati huo amelala, mfano wa sala. Kwa hiyo anauliza ikiwa mfano mtu kakaa anatizama anachezea simu mpaka saa 8 saa ngapi, alafu sala imempita alfajiri, huyu vipi? Lazima atabeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumzia mtu aliyelala ulalaji wa kawaida, hatuzungumzii mtu aliyezembea dini, kwa sababu kuna mtu anazembea dini maksudi, sawa eh? Tumeamrishwa sisi dini tuichukue kwa uzito wake. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kushia sisi maneno mazito. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, yani maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi yachukuliwe hivi mtu kwa kuyachezea, kwa kuyadharau. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, aya 32 naona itakuwa suratul Hajj. Na mwenye kutukuza sha'air Allah, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, ni kuonesha kuwa huyu ana uchamungu wa moyo wake. Tumefahamiana eh? Dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah. Sasa we leo Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kukaa ovyo baada ya sala isha, ukawa unapoteza wakati, sawa eh? Unaopoteza wakati ovyo. Sasa hata kama wewe ulikuwa unafanya la kheri, tuseme ulikuwa unafanya la kheri, Umefungua mawaidha ya Sheikh Uthman Maalim ukawa unasikiliza, ukamaliza, ukafungua darsa ya Sheikh Mselem bin Ali ukasikiliza, ukafungua na hii, ukaletewa na hii, ukawa unasikiliza unasikiliza mpaka ilivyofika saa 9:30 uko taabani nafsi yako ndio unalala. Hivyo utaamka alfajiri Sheikh. Kila kitu kina wakati wake. Waja'alna al-laila naam libasa waja'alna an-nahara maasha. Wakati wa usiku umewekwa ili mtu atulie, apumzike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba waliokuja wakaapa viapo kuwa atasimama mtu kucha nzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa hayo. Sawa eh? Na tukaambiwa alaikum min al-a'mali ma tutiqun, jilazimisheni mambo ambayo mnayaweza. Kwa hiyo hata kama unafanya jambo la kheri likipelekea jambo hilo la sunna kupoteza jambo la faradhi, we unafanya sivyo. Na hiyo ni njia moja ambayo shetani anaweza akakupoteza, akakukosesha fadhila ya sala, akakukosesha mpaka wakati wa kusali wenyewe, akakukosesha fadhila za jamaa, kwa sababu tukakushughulisha kwa jambo. Sijui tumefahamiana eh? Mimi nilikuwa nakuja natokea Fuoni, njiani nikakutana na foleni ya magari, sijui ilikuwa kuna tatizo gani mbele, kama kuna, na si kawaida. Na mahesabu yangu niliyopanga nilikuwa najua kuwa nafika na swali hapo, sijui tumefahamiana eh? Lakini swala imenikuta njiani, naanza kuadhiri, niko pale baada ya kidongo chekundu mbele kidogo, nataka kushusha pale jani, sawa eh? Naona adhana kwa mbali, adhana hizo zinaanza, kaona sasa hapa, kasema nitasali msikiti wa pale kwenye kona mfereji wa wima pale. Fika pale nikaona bado, basi nikapinda huku nikaja zangu. Fika msikiti pale nikakuta washaanza kuadhini msikiti wa pale kwenye mnada pale miti Ulaya. Kaona basi hapa sasa nikisema nalazimisha lazima nikasali Mbuyuni, sasa nitapoteza sala ya jamaa, kwa sababu sijui huku mbele nitakutana na foleni gani. Kapaki gari pembeni, nilikuwa natoka nyumbani shati ya udhu wangu, kaingia msikitini. Kuingia msikitini tu wanamaliza adhana, wakakimu mahali mtu salishe, kawasalisha watu, kapata sala ya jamaa, kasalisha watu, kavuta nyuradi, vomaliza, nimekuja hapa nimesali sunna. Kwa hiyo unatakiwa mtu ujali ile sala ya jamaa, sawa eh? Kwa hiyo ukisema wewe utakuwa unajali mambo ambayo yanakupelekea unaharibu sala yako ya jamaa, wewe ufanye jambo la kheri, unafanya jambo la shari. Umenifahamu eh? Swala lako la pili,
Mgonjwa ambaye kwa maana
mgonjwa, mtu huyu ni mgonjwa, kaharibikiwa akili, lakini maharibiko yake ya akili yanaandamana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya, si ndio bwana? Na inasemwa hivi matumizi mabaya kwa sababu ziko dawa zinatumika kama matibabu mahospitalini huko, wana viwango vyake, wanasema karibu dawa nyingi sana za mahospitali wanatia hasa zile musakinat, sawa eh? Pain relief, yani zile vidonge vya kupunguza maumivu, sawa eh? Zile musakinat kwa Kiarabu zinaitwa, wanatumia sana. Sasa kuna hizi dawa za kulevya mtu anatumia mpaka akili yake imeondoka. Sasa suala lako linakuja vipi?
kalamu vipi
Kwa hiyo atakuwa haandikiwi madhambi? Ataandikiwa katika mazingira ambayo ya kujua, ataandikiwa madhambi kila anachokifanya kwa akili ya kujua andika madhambi. Labda iwe sasa mwenda wazimu, kapata wazimu, sio? Umenifahamu eh?
tumekusudia kwamba kapata wazimu kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Akishakupata wazimu, akili imetoka, rufi alqalam, sio? Umenifahamu eh? Si hana akili, umenifahamu? Lakini kwa sababu mtu akili inaweza ikamruka kwa mengi. Mtu anaweza akapewa taarifa tu, shekhe akarukwa na akili, taarifa tu, sio? Umenifahamu? Kapewa taarifa fulani kamshtua, iwe ya kupoteza mali, iwe hata ya kufiwa, sasa akapoteza mtu akili. Sasa shida yako wewe ni kuuliza, huyu alianza kutumia dawa za kulevya, lakini hizi dawa za kulevya alizianza vipi?
Palipita ushawishi, palipita hivi, kwa sababu wengi wakisomwa katika historia basi unakuta lazima palipita vishawishi vya hapa na pale, sawa eh? Lakini baada ya hapo tena mtu anaselea. Allah atuhifadhi, atuhifadhie na vizazi vyetu. Kiufupi, akipoteza akili huyu mwenda azimu, toka anapokuwa huyu mwenda azimu pale rufi alqalam. Lakini wakati wote ambao ataendelea kutumia na akili yake anafahamu na maruerue yake anampa, anakwenda akirudi anafanya hivi, atabeba tu dhima. Wallahu a'lam. Naam.
Mtu alopata wazimu, sheria inasemaje nani awe walii wake?
Wali wake kama ana baba atasimama baba, hakuna baba kuna kaka atasimama kaka. Yoyote ambaye atakuwa yeye anaweza kumsimamia kilillahi, huyu atabeba jukumu.
Hakuna mpangilio maalum.
Kwa sababu ingelikuwa kama ni wanawake kuna mpangilio maalum, sawa eh? Atakayeweza kubeba lile jukumu hasa kilillahi uzuri kabisa, huyo atakuwa ni atabeba lile jukumu. Na wanaanza kwenye familia zaidi. To kama hivyo kwambia, kama atakuwepo baba nawe, lakini inawezekana yule baba ana mambo mengi au pengine hali yake ya kiafya si nzuri hivyo, sawa eh? Lakini kuna ndugu zake watu wametumia akili ni watabeba wale, sawa eh? Pengine ana mwanawe yule ndio anastahiki zaidi na ni mtu mzima na akili timamu, atabeba yale majukumu. Sikumbuki katika maandishi kuona kuwa kwenye mazingira haya inabidi lazima abebe fulani. Nimeona mpangilio kwenye maaulia kwenye kuozesha, hilo linatamkwa. Namba
Unasema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati. Sasa wale mabevi na wale wabishi wa Kiarabu lazima wametoa toa maneno, nasikia kuna maneno wametoa, lakini yalikuwa ni kama yanachekesha hivi, huwa sio mfano Qur'ani. Unayakumbuka maneno gani?
wameshindwa kiufupi. Yaani unataka lazima mimi niyakumbuke hayo maneno walioyasema wao.
Kuna mashehe huwa wanayatoa saa nyingine, lakini unasikia mara moja alafu unakuwa kupita. Sasa baadaye.
Mmoja alisema haya anayoyatamka kijana hapa, alfil wa malfil wa ma adraka malfil lahu dhanabun tawil, sijui maneno tu ana mbele ana nyuma. Yaani waligeuka vichekesho kwa watu, sijui umenifahamu eh? Kwa sababu watu waliokuwa weledi wa lugha, akizungumza tunajua kama huyu ni mweledi wa lugha, sijui umenifahamu, anakuwa anafahamika kabisa. Yaani akisimama hapa shekhe aliyekuwa ana uwezo mkubwa hodari, akizungumza zile aya, hadithi anavyozitamka, maneno alivyoyapangilia, wewe mwenyewe anakuvutia, unajua haya maneno yamenyoka. Lakini asimama mwingine ajui aya, ajui hadithi, ajui chote, akawa anazungumza hivi, si liporojo tu basi, bali na yeye asimame azungumze. Sijui umenifahamu eh? Sasa na wale Waarabu mahodari sana, na walikuwa malenga, yaani walikuwa ni watu ambao mahodari hata wa mashairi, anazungumza maneno yote ni yako daraja ya juu kabisa, sawa eh? Katika ile lugha yako juu sana, yani yana heshima yake na daraja yake ya juu sana. Lakini walivyojaribu sasa, natunga Qur'an, hawezi. Hawezi. Ndio maana wanazuoni wengine wakasema Qur'an ni miujiza imehifadhiwa, sawa eh? Na zile akili zote hazijapewa uwezo wa kufanya kitu hichi, sawa. Na anayejaribu tu kutaka kushindana na Qur'an na tunga Qur'ani hawezi. Watu mafasihi wapo eti. Mara moja niliwahi kusikiliza khutba yule shekhe, sijamhifadhi jina lake, lakini wallahi utapenda kumsikiliza bwana. Yaani anashusha vipande vya Kiarabu bwana. Mashaallah. Yaani maneno alivyowapangilia saj'i zile. Sawa eh? Kama unavyomkuta mtu mweledi wa lugha ya Kiswahili anavyo, yale maneno anavyoatirisha na mashairi anavyoyashusha. Sawa eh? Utapenda sana, lakini sasa ukijaribu Qur'ani huwezi, unakuwa vichekesho kwa watu.
Maana nasikia Ibilisi aliwahi kuingilia Qur'an kutaka kuuliza maneno yake.
Hawezi. Qur'ani imehifadhiwa.
Aliwahi kuingilia.
Hawawezi, hawezi. Ni maneno ya uongo tu, hawezi. Sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ya 9, Kama ya 9 kweli. Surat al-Hijr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Sawa eh? Hakika sisi ndio, inna nahnu nazzalna dhikra, sisi ndio tumeshusha huu utajo, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndio wenye kuhifadhi. Sasa akikwambia mtu Iblis nasikia aliwahi kuingilia Qurani, hawezi. Qurani imesema, Allah akasema kaihifadhi, kaingilia nani? Sijui umenifahamu eh? Wewe tizama kitu kimoja tu juu ya mabishano ya watu yote kwenye fiqh ya kusema aya Surat al-Fatiha Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya au si aya. Uliwahi kufungua msahafu ukakuta Bismillahir Rahmanir Rahim ya surati Al-Fatiha haina namba moja? Uliwahi kufungua? Mimi sijawahi. Yuko aliwahi kuona? Eh? Yuko? Pengine wenzangu labda mmewahi kuona, wazee watu wazima, labda walikuwa kufungua misahafu ya zamani. Hufungui msahafu wowote unaojua wewe, kila ukiufungua ukifika kwenye sura al-Fatiha ya mwanzo kabisa Bismillahir Rahmanir Rahim unakuta namba moja. Au sasa mtu anakuambia bismillah ni aya au si aya? Wewe vipi zimo? Lazima tuulizane wakati mwingine. Ni ubishani uliokuwa hauna mbele hauna nyuma. Misahafu yote ni hoja dhidi ya kauli yako, alafu we bado unang'ang'ania tu bismillah hii si aya na hivi. Au ikiwa kwenye hii ni hoja moja. Hoja nyingine kwenye uliwahi kukuta msahafu ikawa ile bismillah haimo katika hizi sura nyingine zaidi ya surati al-Anfal, surati Tauba, uliwahi kufungua? Kwa hiyo nayo vile ile nayo ni aya, isipokuwa ni aya ghair muraqama, ni aya lakini haijapewa nambari. Lakini huwezi ukaukuta msahafu hauna bismillah, na haitotokea. Na kwenye Qur'an huwezi ukathubutu ukasema haya si maneno ya Allah. Kwa hiyo kuna mabishani mengine wanazuoni waliokuwa wameacha mabishano ya zamani na wametizama kile kilichokuweko mbele yao, wakazitilia mkazo kauli za wanazuoni wa zamani waliosema hii ni aya bwana, na hizi ni aya zote, hii ni aya murakama na hizi ni aya ghairi murakama. Na ukisema hivyo hakuna anayeweza kukubisha. Atakayebisha huyo ni jahid, mkanushaji tu. Sawa eh? Wama yajhadu biayatina illa alqaumu adh-dhalimun, anakanusha tu. Kwa sababu leo kwenye lujna zote zinazopitia misahafu na kuruhusu ichapishwe, ikipelekwa msahafu ikawa sehemu zile zimetiwa maua, alafu na ile bismillah imefanya nini? Imeondoshwa, ikaandikwa hapa ni surati Nisa, inaanza hapa, lakini bismillah haijaandika. Utapita huo msahafu? Haupiti, haupiti hata siku moja, hakuna atakayeidhinisha. Misahafu huwezi kuchapisha tu, utoe herufi moja, herufi moja tu, au kwenye bismillah ukaingiza wa bismillahir rahmanir rahim, ukaongeza wao, utapita msahafu huo? Allah kahifadhi kisiongezeke kitu na kisipungue kitu. Kilichokuwemo ndani ya Qur'an chote ni kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, na zilizotenganishwa kama ni aya zote ni aya za Allah jalla jalaluhu. Iliyopewa nambari hii nambari yake, iliyokuwa haikupewa nambari imeachwa kama ilivyo. Palipokuwa hapana bismillah, aya hiyo haipo hapo. Sawa eh? Umemaliza Al-Anfal, chini inaanza Tauba moja kwa moja. Humsikii qari yoyote akamaliza Al-Anfal alafu akaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, akaanza kukusomea surati Tauba, humkuti, humkuti hata mmoja. Na ukimsikia hivyo, huyo hajui kusoma, si msomaji huyo, jahil. Tumefahamiana eh? No. Kudhihirisha kwenye sura, kudhihirisha kwenye sala, ili suala jingine, kudhihirisha.
Kwa maana ya kuwa ukiiacha bismillah bila ya kuisoma swala yako ni batil, kwa sababu umeacha ayatun min surati al-Fatiha ambayo haina mjadala, kitabatan wa tarqiman. Sawa, eh? Imeandikwa na imepewa na namba juu, ina hoja zote. Kwa hiyo ndio maana hata mashekhe kule wa Saudia unamkuta Sudesi akianza kuswalisha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kishaisoma kwa sauti ya chini. Kwa hiyo ukimwona sasa hivi kaanza mtu na mwenendo mpya akawa sasa haisomi kabisa, huyo ni jahil na huyo haifai kumfuata kuswali. Ukiakinia sasa huyu haisomi, swala yake batil. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya man antal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Ya Hayyu ya Qayyum 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquqi alayna man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqat qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.